Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, bwana, mambo vipi? Na tumaini utakuwa buheri wa afya njema. Hata mimi pia niko vizuri kabisa. Sasa nataka nikusogezee taarifa kuhusiana na Tony Rashid. Baada ya kuvuliwa ubingwa ABU, mambo mengi yamejitokeza, lakini kubwa zaidi ni rematch. Nazungumzia kati ya yeye na Sabelo Ngebinyana, wanatarajia kurudiana. Kwa hiyo pambano litapigwa mwaka huu, japo tarehe haijatajwa, lakini next game kwa Tony Rashid ni rematch dhidi ya Ngebinyana. Sasa kwenye hii rematch ambayo huenda tukaiona hivi karibuni, baadhi ya watu wameweza kujitokeza na kutoa ushauri kwa Tony Rashid ili aweze kufanya vizuri kwenye hii rematch ambaye anaenda kukutana na mpinzani ambaye tayari ameshapanda naye ulingoni. Kama nakumbuka vizuri, baada ya pambano hili tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2023, Tony Rashid alishinda na akawa ameweza kutetea kwa uzuri tu mkanda wake wa ABU. Lakini siku ya pili tulivyoamka mambo yakawa tofauti, tukaona barua imetoka kwa rais wa ABU na kusema kwamba Tony Rashid sio mshindi, mshindi ni Sabelo Ngebinyana, na akavuliwa mkanda ule, mkanda akapewa Sabelo Ngebinyana. Kama nakumbuka vizuri, wakati anajiandaa kurudi Afrika Kusini Ngebinyana, tukawa tumemshuhudia promoter ambaye aliweza kuandaa lile pambano, Sada Kasonzo, akawa amempelekea ule mkanda pale airport. Kwa hiyo kabla hajapanda ndege kuelekea kwao, akawa tayari ameweza kukabidhiwa mkanda wake kutokana na maelekezo yaliyotolewa kwa rais wa ABU. Sasa kwenye rematch ambayo huenda watapanda hivi karibuni, watu wamejitokeza baada ya taarifa na kuweza kumshauri Tony Rashid afanye nini ili aweze kuwa vizuri kwenye next game na aweze kutwaa tena taji au aweze kupata matokeo mazuri kutokana na kiwango alichokuwa nacho mpinzani wake Ngebinyana kupitia lile pambano ambalo lilifanyika usiku wa ngumi imenyooka pale Ubungo Plaza, Dar es Salaam. Sasa kwenye lile pambano ambalo lilipita, tukawa kila mmoja ana matokeo yake, lakini kubwa zaidi ni matokeo yale ambayo yaliweza kutolewa na rais wa shirikisho la ngumi ABU, ambalo walisema wao wanamtambua Ngebinyana ndio mshindi na sio Tony Rashid. Kupitia ile kauli ya bwana Hausin Hauchi, Tony Rashid je, alipoteza, alitoa sare au alipigwa? Lakini matokeo ni kwamba Tony Rashid kwenye lile pambano alipoteza, ndio uhalisia uliopo, japo kwenye matokeo yaliweza kutangazwa tofauti. Na changamoto ambayo ilikuja kujitokeza kwenye yale matokeo ni kwamba rais wa ABU, Africa Boxing Union, yeye alisema kwamba kwenye yale matokeo msimamizi wa lile pambano, namzungumzia Yahaya Poli ambaye pia ni katibu wa kamisheni za ngumi za kulipwa nchini Tanzania, hapa nazungumzia TPBRC, hakuweza kutenda haki wakati wa kuhesabu point za majaji wote watatu, na walisema kwamba katika yale matokeo ya majaji watatu, yeye tokeo la jaji wa mwisho alikuwa ameligeuza, kwamba jaji wa kwanza alitoa pointi 115 kwa 113, jaji wa pili alitoa pointi 113 kwa 115, na jaji wa tatu alitoa 113 kwa 115, lakini Poli akawa ameteleza na akageuza matokeo ya jaji wa mwisho 113 kwa 115, yeye akaweka 115 kwa 113 na kutangazwa siku ya pambano ile kwamba Tony Rashid ndio bingwa na ameweza kutetea taji lake la ABU. Lakini katika uhalisia na majumuisho ya zile karatasi za majaji zilivyowafikia watu wa ABU, wakasema kwamba hesabu na utangazaji ulikuwa umekosewa. Utaratibu ni kwamba jaji wa kwanza alitoa 115 kwa 113, ambapo mshindi alikuwa Tony Rashid. Wa pili akatoa 113 kwa 115, nafasi ya ushindi akapewa Ngebinyana, na jaji wa tatu Mtanzania naye alitoa 113 kwa 115, ambapo nafasi alikuwa anapewa ya ushindi Ngebinyana. Lakini kwenye kutangaza, Bwana Poli akawa ametangaza ile pointi za mwisho akafanya 115 kwa 113, ndio siku ile tukaona Tony Rashid ametangazwa, lakini mshindi ni Sabelo Ngebinyana. Kwa hiyo game linakuja kati yao hawa wawili wanaenda kukutana, na watu wameweza kumshauri Tony Rashid aweze kubadilisha vipengele kadhaa kwenye mapambano kwenye rematch ambayo atakuja kufanya na mpinzani wake Ngebinyana, kwa sababu tayari tumeona walishacheza pambano lile la kwanza, watu wamelijaji, wamelitazama kwa uzuri, wameona kuna maeneo ambayo Tony Rashid anatakiwa ayaboreshe, na katika kuboresha wamejaribu kuzungumzia angalie mbinu mpya za kupigana, na hii ni marejeo ya mapambano mengi ambayo ameyafanya. Lakini pia wamesema kwamba kama haiwezekani abadilishe hata mwalimu ili aweze kutoka vizuri na akafanya vizuri kwenye mapambano yale anayefuata. Kwa hiyo sasa ndo watu wakawa wamejaribu kutoa ushauri kama huo. Nikipitia comment mbili tatu ambazo watu wameweza kucomment kwenye ile taarifa ya kusema kwamba kuna rematch kati ya Tony Rashid na Sabelo Ngebinyana, mmoja akasema kubadili mwalimu au kuongeza mwalimu katika kambi yake sio kosa, anatakiwa afanye mazoezi zaidi na mbinu mpya za mwalimu tofauti. Akasema huu ni ushauri tu, na hii wamejaribu kuzungumzia namna ambavyo staili yake ya mapigano anavyofanya. Lakini mwingine akasema kwa Sabelo Ngebinyana itabidi atumie juhudi za ziada kwenye mazoezi na akili nyingi ili aweze kufanya vizuri, la sivyo atapoteza kama ambavyo tuliona pambano lililopita. Huyu mwingine akasema afanye maboresho hasa hasa kwenye mbinu zake za upigaji, la sivyo atapigwa kama ngoma. Moja kati ya ushauri ambao watu wameweza kutoa kwenye kile ambacho kiliweza kujitokeza baada ya lile pambano lao la kwanza. Rematch ipo na tusubiri kuona mambo yatakuwaje, lakini ushahidi ni kwamba kwenye lile pambano tuweza kushuhudia raundi zote 12 wanaume waliweza kuvuja jasho kwa uzuri na waliweza kuchangamka mpaka raundi ya mwisho, na tukaja kushuhudia game bora sana ambayo iliweza kujitokeza siku ile ya usiku wa ngumi imenyooka. Sawa, za chini chini ziko hivyo kwamba kuna rematch kati ya wakali hawa wawili ambao Mtanzania Tony Rashid dhidi ya bondia kutoka Afrika ya Kusini, namzungumzia Sabelo Ngebinyana. Je, kwa nafasi ya rematch hii ambayo imeweza kujitokeza, wewe kwa upande wako nadhani nani ataibuka kuwa bingwa siku hiyo? Hii hapa ni Mbunji Media, karibu kushare, like na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.